Tezi dume kwanza kitaalamu inaitwa prostate gland. Hii tezi inapatikana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, lakini pia hii tezi ipo karibu na mirija ya mkojo ya mwanaume. Naitwa Jacqueline Jovita na hii ni Triple Cycle ya Come TV Tanzania. Leo nataka nijibu maswali ya watu wengi ambao huwa nakutana nayo katika mitandao ya kijamii, mara pengine nakutana nayo katika pitapita zangu. Watu wengi wananiuliza maana ya tezi dume ni nini. Wengine pia wanaenda mbali na kusema kwamba tezi dume ni ugonjwa. Na kufahamisha kitu kidogo sana, mara pengine inaweza ikawa ni kubwa. Tezi dume kwanza kitaalamu inaitwa prostate gland. Hii tezi inapatikana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, lakini pia hii tezi ipo karibu na mirija ya mkojo ya mwanaume. Mara pengine unajiuliza kazi yake ni nini? Kazi ya tezi dume ni kuzalisha majimaji ambayo hayo majimaji yanabeba mbegu za kiume. Hapo ni lile swala unasikia mwanaume amefika kileleni. Zile mbegu ambazo yani pale mwanaume ambapo anafika kileleni, zile mbegu zinabebwa na majimaji na hayo majimaji yanazalishwa na tezi dume. Dalili za tezi dume ni zipi? Dalili za tezi dume ni kukojoa mara kwa mara. Mara pengine unakojoa sana wakati wa usiku, mara pengine unaweza ukawa unajisikia haja ndogo, ukienda kukojoa mkojo hautoki ama unatoka polepole. UTI ya mara kwa mara. Madhara ya tezi dume ni yapi? Madhara ya tezi dume mojawapo ni kifo. Yaani tezi dume ikitanuka sana inapelekea kifo. Dhara la pili ni maambukizi makubwa kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume. Yaani huyu mwanaume anaweza asitungishe mimba. Maambukizi makubwa kwenye mfumo wa uzazi, saratani ya tezi dume. Kama unahisi una dalili mojawapo kati ya hizo nilizotaja, inabidi uwahi matibabu mapema, kwa sababu tezi dume inavyozidi kutanuka ndivyo madhara yanazidi kuwa makubwa zaidi. Unaweza ukanitafuta kwenye mitandao ya kijamii kama Jovin Healthcare, kama Jovin Healthcare ama Jackie Healthcare, ama unaweza ukanipigia moja kwa moja kwa nambari za simu 0686264666.